Anayejulikana, Mungu wa uta.
Au tatu.
Kwa hivyo lazima sasa tuwafundishe watu kama vile Paulo alifundisha Mungu anayejulikana ni nani. Tuko pamoja eh?
Naam.
Asoma andiko tusikie.
Basi mimi na wahubirini habari zake yeye ambaye nyinyi mnamwabudu bila kumjua.
Yeye ama wao?
Yeye.
Yeye ambaye, endelea.
Nyinyi mnamwabudu bila kumjua.
Ndiyo, endelea.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Endelea,
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu,
endelea. Atumikiwi kwa mikono ya wanadamu.
kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi ya vitu vyote.
Endelea, twende.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu
Naye huyo Mungu alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja ambaye ni Adamu.
kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Twende, teremka, endelea. Ili wamtafute Mungu. Endelea, twende.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Ndiyo, ndiyo, aje sisi wote tu wazao huyo Mungu.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe.
Ndiyo, Tulia. Kwa muktadha wa hiyo andiko, uungu ulikuwa unalenga nani? Hiyo yote ambayo imezungumzwa, nani alikuwa anazungumziwa hapo juu? Umesikiza andiko vizuri? Si ni Mungu alikuwa anazungumziwa? Alafu akasema kwa maana sasa tukishajua huyo Mungu hatupaswi kudhani kwamba uungu
Godhead.
ndio hiyo divinity ama Godhead. Si uangalie hata Biblia yako Kiingereza utaona divinity ama Godhead. Tafsiri ya King James inasema Godhead, tafsiri zingine zinasema divinity. Unaona? Kwa hivyo itupasi tudhanie. Kwa hivyo Paulo anaeleza Mungu wa kweli, amewaambia sasa, nataka nionyeshe Mungu ambaye anajulikana, si ndio? Mwenye anafaa kuabudiwa. Na akasema huyo Mungu ndiye aliumba, na tumeona aliumba ni nani? Ni Mungu ndiye alisema, aliambia mwanawe tuumbe mtu kwa mfano. Tulisoma Ibrania jana 1:1-3, ikatuambia Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi kupitia manabii, kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wayo, ambaye kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo huyu Mungu ndiye alifanya ulimwengu kupitia nani? Mwanawe. Si umeshika hiyo point? Kwa hivyo hapa inaposema ya kwamba aliyeumba ulimwengu ni Mungu, sasa huyo Mungu alihusisha mwanawe katika uumbaji. Tuko pamoja eh? Na hivyo maandiko yanasema sasa, inasema basi tukishajua huyo Mungu wa kweli hatupasi tudhani kuwa Mungu.
Kwa kizungu nasema Godhead.
Umeshika hiyo? Kwa hivyo huo Mungu ama Godhead uko ndani ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo tunapozungumzia Mungu tunazungumzia Mungu mwenyewe. Tuko pamoja eh? Sasa mimi nataka tuende polepole ili mnielewe. Mungu ni Mungu. Tuko pamoja? Sasa huo Mungu asoma, teremka na andiko. Teremka tu nayo.
Inasema hivi,
Ndiyo, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano.
ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Ndiyo, ndiyo. Endelea.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayewahukumu ulimwengu kwa haki.
Endelea. Teremka. Huyo Mungu aliye na uungu, maandiko yanasema atafanya nini? Atawahukumu.
Kwa maana ameweka siku atakayewahukumu ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Ndiyo. Nani? Kwa kumfufua katika nini?
Katika wafu.
Kwa hivyo kuna yule ambaye alifufua huyo katika wafu.
Katika wafu.
Nani alifufuliwa?
Christ.
Ni Yesu, si ndio? Alifufuliwa na nani? Na Mungu Baba. Unaona? Na ametupatia udhabiti wa moyo. Kwa hivyo tunafaa tuelewe hayo. Sasa wapi tena uungu unatajwa? Wapi tena uungu unafanya nini?
Unataka
Unatajwa. Wakolosai 1:20. Samani, Warumi 1:20. Wapi tena uungu unatajwa?
Inasema hivi, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu
Safi. Mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake na wa milele na uungu wake,
na kufahamika kwa kazi zake, ati uweza wake wa milele na uungu Nani huyo anazungumziwa?
uungu wake.
Surudi hata hapo juu uone nani anazungumziwa.
Inasema hivi, kwa maana ghadhabu ya Mungu, ya Mungu.
Ndio. Ati ghadhabu ya nani? Kwa hivyo nani anazungumziwa hapo? Ni Mungu. Kwa hivyo Mungu ako na uungu wake. Kwa hivyo Mungu nani ako nayo?
Ni Mungu.
Ni Mungu. So it is God who possesses Godhead ama divinity. Kwa hivyo Godhead, divinity ni Mungu mwenyewe. Lakini nataka usikize kwa makini. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba huyo Mungu ako na uungu wake. Sasa anza hapo ulikuwa unasoma, alafu teremka mpaka 20.
Inasema hivi, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao ukweli kwa uovu.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Ndiyo. Ehe.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake na wa milele na uungu wake,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ati uweza wake wa milele na uungu Wake, achia pale na uungu wake.
uungu wake.
Msijali, hizi tutasoma na nitasema hayo mafungu muandike. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, huko tutasoma. Kwa hivyo huyo Mungu ndiye anaambiwa uungu wake. Tuko pamoja? Sasa huo uungu wake Wakolosai 2 mstari wa 9. Wakolosai 2 mstari wa 9. Kwa hivyo tumeshajua tayari Mungu na tutaangalia Mungu ni nani vizuri tu tuelewe. Soma tusikie.
Inasema, maana katika yeye
Ndiyo. Katika yeye, huyo ni nani anazungumziwa?
Kristo.
Ni Kristo Yesu, ndio?
Naam.
Maana katika yeye Yesu Kristo
unakaa utimilifu wote wa Mungu,
unakaa utimilifu wote wa Mungu ama uungu. Kisoma Kiingereza nasema Godhead ama divinity.
Godhead.
Godhead.
For in him dwells all the fullness of the Godhead.
In Christ dwelleth all the fullness of Godhead. For fullness of Godhead to dwell in Christ, what happened? Colossians chapter 1 verse 19. Nini kilifanyika? Ili kwamba uungu wote ukae ndani ya Kristo Yesu aliye mwana wa Mungu. Nini kilifanyika? Soma tusikie.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae.
Kwa sababu katika yeye ilimpendeza Mungu ya kwamba utimilifu wote ama the fullness of Godhead ikae ndani ya nani?
Kristo.
Ndani ya Kristo. Tusome Kiingereza. So in Christ dwelleth all the fullness of Godhead. Kwa pamoja eh? Lakini ili dwell, it pleased the Father that the fullness of Godhead may dwell in Christ. Sijui kama mmenielewa.
Naam.
Kwa hiyo ni kumpendeza, ilimpendeza Mungu. Sasa baba yangu mzazi asipopendezwa kitu fulani anipee, atanipea? So ilimpendeza Baba utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya nani?
Ya Kristo.
Kristo.
Hiyo ni kumaanisha Mungu anakaa ndani ya Kristo.
Yaani uungu wake unakaa ndani yake Kristo. Uungu. Anakaa kwa njia gani? Nitakwambia anakaa kwa njia gani saa hii. Si hata Yesu anakaa ndani yetu ama hamna habari? Na Mungu si anakaa ndani yetu na sisi ndani yake. Nyinyi mnajua ya kwamba ili tushinde dhambi lazima humanity iungane na divinity. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo ama hamna habari? Tusipokubali uungu ukae ndani yetu hatutashinda dhambi. Lazima humanity na divinity ziungane ndio tushinde dhambi. Christ in us the hope of glory. Sijui kama mmenielewa lakini. Kwa hivyo ilipendeza Mungu ya kwamba uungu wote ukae ndani ya nani? Ya Kristo, the fullness of God to be in Christ. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo uungu una Mungu mwenyewe, lakini kampendeza Mungu ya kwamba uungu wake ukae ndani ya nani? Ya Kristo. Sasa unataka kuangalia nini hicho ambacho ama Mungu anakaa ndani ya Kristo kwa njia gani? Kwa pamoja eh? Kwa njia gani? Ndio tunataka kuangalia sasa hivi. Haya, msomaji. Kwa hivyo ni Baba ilimpendeza ya kwamba uungu wote ukae ndani ya mwanao.
Ilimpendeza. Umenishika kufika hapo eh? Lakini kwa njia gani? Kwa njia gani? Nipe Yohana 17. John chapter 17.
John chapter 17.
John chapter 17 verse 3.
Inasema hivi.
Sitaki niifanye ikuwe ngumu sana, lakini naamini ya kwamba nitaweka kwa njia ambayo mtaelewa. John 17, soma hata verse 21.
21. Inasema hivi, wote wawe na umoja
Ndio. Wote wawe na umoja
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
Ati Baba ako ndani ya nani? Ya Yesu. Endelea.
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
Nami ndani yako. Hao nao wanafunzi wako, wanafunzi wangu wawe ndani
ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Ili ulimwengu usadiki ya kwamba wewe Baba ndiye uliyenituma. Endelea.
Nami utukufu ule ulionipa
Utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
nimewapa wao,
Kwa hiyo Yesu alipewa utukufu na nani?
Baba.
Na Baba. Nimewapa wao ili
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Asante, achia pale. Kwa hivyo vile Yesu ako na umoja na Baba, ndivyo na sisi tunafaa kuwa na umoja, kwa sababu utukufu ambao Yesu alipewa na Baba alipewa akatupatia sisi pia, ili tuwe na umoja. Sasa watu wakisikia jina umoja, one, that they may be one as we are one, wanafikiria inamaanisha Yesu na Baba wanatengeneza Mungu mmoja. Kwani sisi tukiwa na umoja tunatengeneza mtu mmoja? Na sisi tukiwa ndani ya Yesu tunatengeneza Yesu? Ni maswali tunafaa kujiuliza. Haya, tunaendelea. Nini hicho ambacho Yesu alipewa kikiwa ndani yake na anaweza kutupatia kiwa ndani yetu pia? Alipewa na Baba na imesemekana utukufu. Nini? John 3:34. John 3:34.
Inasema hivi, inasema, for he whom God had sent speaketh the words of God, for God giveth not the Spirit by measures unto him.
Ndio. Unaona, kwa hivyo Mungu hapeani roho kwa kipimo kwake Yesu. Kwa pamoja. Kwa hivyo Yesu alipopewa roho alipewa bila kipimo.
Bila kipimo.
Ndio maana Desire of Ages 21 paragraph 2 inasema Jesus received all things from the Father to give us. Kwa hivyo hata roho alipopewa alipewa ili afanye nini? Atupatie sisi. Asoma John chapter 4 verse 12. John chapter 4 verse 12.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu?
Inasema hivi.
Unasoma wapi? Yohana wa kwanza 4:12, samahani. First John chapter 4 verse 12 na verse 13.
Inasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Naam. Ndio. Tunakaa ndani yake naye ndani yetu, Kwa hivyo ametushirikisha nini?
Roho yake.
Roho wake. Kwa hivyo ili awe ndani yetu na sisi ndani yake ni kwa sababu ametushirikisha Roho wake. Kwa hivyo ili Baba akae ndani ya Kristo ni kumshirikisha Roho wake, lakini akamshirikisha bila kipimo. Lakini sisi huwa tunaweza pewa kwa kipimo. Shika hiyo point. Sisi tunaweza pewa roho kwa kipimo. Sisi tunapimiwa. Ndio maana tunapewa Roho Mtakatifu, tunapewa kama manyunyu, manyunyu ya baraka, si ndio? Tunapewa manyunyu manyunyu. Na kuna wakati tutajaziwa kwa wingi ili tuwe na tabia ya Kristo. Tutajaziwa kwa wingi. Wakati tutamwagiwa mvua ya masika kwa wingi, inaitwa latter rain, the full measure. Sasa hii tunapewa manyunyu manyunyu, lakini kuna wakati tutapewa full measure of the latter rain. Nyingine ni subject nyingine pia tunahitaji kujifunza ya latter rain ili tuelewe. Lakini sasa wacha sasa tuanze kuangalia sasa, tuchunguze there is only one God. Huyu Mungu mmoja ni nani? Tuulize Biblia, si ndio? Alafu tusaidie kuelewa. Alafu baada tukienda hivyo mpaka chini utaelewa sasa nini? Utaelewa Godhead inamaanisha nini. Kwa pamoja eh? Sasa angalia hapa. Mark chapter 12 verse 29 inatuambia, ili tuende kwa haraka, inasema, and Jesus answered him, the first of all commandments is here, O Israel, the Lord our God is one Lord. Kwa hivyo tuko na one God, one Lord.
Lord.
Verse 32, Mark chapter 12 verse 32. And the scribe said unto him, well, master, Thou hast said the truth, for there is one God and there is none other but he. Scribe anamjibu Yesu, namwambia tunajua kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu Mungu mmoja.
Mmoja.
Huyo Mungu mmoja Yesu alikubaliana naye. Angalia vile anasema Yesu, verse 34, Mark chapter 12 verse 34. And when Jesus saw that he had answered discreetly, alijibu vizuri kwa hekima, akamwambiaje? He said unto him, thou art not far from the kingdom of God, and no man after that does ask him any question.
God.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anamjibu huyo, kwa maana alisema Mungu ni mmoja, akamwambiaje? You are not far from the kingdom of God.
Oh. Kwa hivyo inamaanisha ukijua Mungu ni mmoja, hauko mbali na mbinguni.
Hauko mbali. Aha, wapi? Hapo. Hiyo ingine. 12:32. Sasa nataka tuende polepole. Nimeamua niandike mafungu niyaweke ili tuende polepole tukijisomea sisi wenyewe. Kwa pamoja? Sasa angalia, not far from kingdom of God, ukiamini hivi ya kwamba God is one, we have one God. Kwa pamoja? Sasa tunauliza Biblia, who is this one God? Tunauliza Biblia, who is this one God?
God.
Nani ndiye huyu Mungu mmoja? Tunaambiwa but to us there is but one The Father.
God. Father.
Sasa angalia wana utatu kama wangesoma hiyo andiko wangesomaje? Sikia vile wangesoma. But to us there is but one Nani?
God. Father, Son, and Holy Spirit.
Wangerekebisha hiyo andiko, si ndio? Waandike hivi. Iko wapi? Si waandike ile iko hapo hivi. Umeshika hiyo point? Sasa swali. Turekebishe hii andiko? Hapana. Kwa hivyo but to us there is but one God, the Father, of whom are all things, and we in him, and one Lord who?
Jesus
Jesus Christ. Kwa hivyo wao ingekuwa ni wana utatu, wangefika mahali wakuwe wako na 3, 4 personalities. Personality ngapi? Nne. Wacha unisonge huko ndio watu waone vizuri. Wangekuwa na nne. Unajua ni kwa nini wangekuwa na nne? Maana hapo kwanza wangesema but to us there is one God, but one God, the Father, the Son and the Holy Spirit. Hao si wamefika watatu? Alafu endelee mbele waseme and one Lord Jesus Christ. Hao wamefika wangapi? Wanne. Kwa hivyo one God ni Father, Son and Holy Spirit according to Trinitarians. But according to the Bible, one God is the Father. Si umeona hivyo? John 17 verse 3. Natumai hiyo ya kwanza imeeleweka hiyo ya kwamba one God is the Father. Kwa hivyo ukisikia Biblia inasema one God inamaanisha nani? The Father. Tuko pamoja eh? Eh, hiyo ni Biblia, hatuongezi wala kupunguza. Unaweza confirm kwa Biblia yako. Fungu la pili. And this is life eternal. Huyo ni Yesu anaomba kwa Baba, si ndio? Ukianza verse 1 inasema Jesus akainua macho yake elekeza wapi?
Mbinguni.
And said Father.
Father.
Eh? Akasema Father.
Father.
Alafu kija verse 3 anasema and this is life eternal that they may know thee. Thee maana yake you, that they may know you, the only true God. Jesus addressing who? The Father. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaongea na nani? Na Baba. Akasema and this is life eternal that they may know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. So Jesus Christ was sent by the only true God, who is the Father. Nashika hiyo point? Si imeeleweka? Kwa hivyo one God of the Bible ni nani? Baba. Mashika hiyo? Ephesians chapter 4 and verse 6. Ephesians chapter 4 verse 6. One God and the Father of all. So we have one God who is the Father of all. Is Father of all. John 20. So it is very clear that one God in the Bible is the Father. John, kwa nini maandiko anasema he is the Father of all? Kwa nini nasema yeye ndiye baba wa wote? Yeye ndiye baba mpaka wa Yesu. John 7, chapter 20 verse 17 inasema Jesus said unto her, unto who? Mary.
Magdalene.
And Jesus said unto her, touch me not, for I am not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say unto them, I ascend unto who? Unto my Father and your Father, Unto my God and your God. So our God is the Father of all, including Jesus Christ. Unashika hiyo? Kwa hiyo Mungu mmoja wa Biblia ndiye baba wa wote, ndiye mpaka baba wa Yesu. Kwa pamoja eh? Haya, tupige hatua. Then if God is one, and that is God the Father. Mungu ni mmoja ambaye ni Baba. Now next question is, then who is Jesus Christ? Then who is Jesus Christ? Swali tunajiuliza, kama Mungu mmoja ni Baba, basi Yesu ni nani? Tuanze hapo. Tunaanza na 1 John chapter 4 verse 15. 1 John chapter 4 verse 15. We read together. Inasemaje? Whosoever shall confess that Jesus is the Son of God dwelleth in him and he in who?
God.
In God. Kwa hiyo yeyote ambaye anakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mungu anakaa ndani yake na yeye anakaa ndani ya nani?
Ya Mungu.
Na kama hutakiri hivyo? Kama hutakiri hivyo? Kwa hivyo Yesu in personality, one God in personality is the Father. In personality, Mungu mmoja katika Biblia mmoja in personality. Personality yake ni Baba. But who is Jesus Christ? Tumeambiwa we are to confess that Jesus Christ is the Son of who?
God.
And when you confess that God, when you confess that Son, Jesus Christ is the Son of God, then God dwelleth in you. So if you do not confess that, then Jesus does not, God does not dwell in you. So nani anakaa ndani yako? Mzee, nani anakaa ndani yako? Usipo confess hivyo, nani anakaa ndani yako? Shetani. First John chapter 1, or chapter 2, verse 22 na 23. Nauliza swali, who is a liar? Kuna waongo. Na maandiko yanasema John chapter 8 verse 44. You are of your father the devil. Was a liar from the beginning. Kwa hiyo nani muongo? Shetani. Tasikiza, ikiwa shetani ni muongo, angalia rafiki, angalia, angalia, ikiwa shetani ni muongo, sasa tunaulizwa who is a liar? But he that denieth that Jesus Christ, Jesus is the Christ. Maana yake he is Antichrist that denieth the Father and the Son.
He is Father, Son,
Whosoever denieth the Son, the same hath not the Father.
Father.
Kwa hivyo ukikataa mwana hauna nani? Hauna baba. But he that acknowledgeth the Son hath the Father also.
Son,
Kwa hiyo yule ambaye anakubali
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, ako na baba. Lakini yule ambaye anakana hivyo, huyo kwanza ni muongo, hivyo baba yake ni shetani. Umeshika hiyo point? Eh? Na ndio maana Trinitarians hawezi kubali kabisa ya kwamba Yesu ni mwana halisi wa Mungu. Hawezi kubali.
Anasema alikuwa
Utasema walifanya mchezo wa kuingiza.
Karubandika.
Unajua mchezo wa kuingiza? Walikaa kikao. Uliza theologians watakwambia walikaa kikao. Akasema we kuwa mbaba na we kuwa mwana. Yaani Mungu akae kikao na Yesu na Roho Mtakatifu wakiwa watatu waambiane, sisi wote ni Mungu mmoja. Tukiwa watatu sisi ni Mungu mmoja. Lakini tunataka tufanye mchezo, tufanye mchezo wa kuingiza. Wewe njifanye baba, wewe njifanye mwana, wewe njifanye Roho Mtakatifu kwa ajili ya mpango wa ukombozi. Wanasema hivi ama wasemi hivi?
Unasema hivi.
Kwa hiyo usipoamini ya kwamba Yesu ni mwana halisi wa Mungu, wewe ni muongo. Kwa hivyo Trinitarians hawakubali ya kwamba Yesu ni mwana halisi wa Mungu, hawakubali. Wanasema ni mchezo walicheza.
Mwalimu,
Wanasema it is role playing, role playing, role playing.
Kwa kuongezea hapo kidogo tu.
Naam.
Na Yesu alipojua ya kwamba itafika wakati ambapo watu hawatakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, akaandika katika Yohana 16 akasema, "These things I have spoken unto you that you should not be offended. They shall put you out of the synagogues. Yea, the times cometh that whoever kill you will think that he does that God service. And this thing will they do unto you because they have not known the Father and me."
Naam.
Yesu alijua kitambo.
Yesu alijua kitambo. Kumbe Yesu alitabiri kitambo, mtaondolewa makanisa, Katika lista za kanisa. Enda uthubutu useme utatu ni uongo.
Kwa sababu hawajui Baba na Mwana.
Hawajui.
16:1 mpaka 3.
Imeshatolewa tayari. Enda uthubutu. Useme tu, useme utatu ni uongo. Uone kama utachomolewa hapo mbili. Yesu alijua na alitabiri. Na alilenga kipindi chetu. Sasa tunapiga hatua. Tumishi tulikuwa tunaenda mpaka hata huko tu, lakini umefanya vizuri, umeileta mahali pazuri. Sasa angalia John 10:36. John 10 verse 36 inasemaje? John 10:36, tuko pamoja? Hapa John 10:36 inasema, saying of him whom the Father hath sanctified and sent into the world, thou blasphemest, because I said I am the Son of God.
God.
Kwa hivyo Yesu kujisemea alisemaje?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Na mnajua hicho kisa kuanzia verse 30. Yesu akasema yeye na Baba ni Ni umoja.
Umoja.
Nitakuonyesha hata unity. Hiyo umoja ni unity, si umoja wa kutengeneza Mungu mmoja. Unaona? So Yesu aliposema mimi na Baba tu umoja, Wayahudi wakataka kuokota mawe wampige Yesu. Sasa Yesu akauliza, nyinyi kile mnataka kunipigia mawe ni nini? Akauliza, kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa mnataka kumpiga kwa mawe? Kwa hivyo Yesu hakusema yeye ndiye Mungu, alisema yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu alisema. Kwa hivyo alisema say he of him, maana alisema amekufuru. Akauliza, mimi kusema ya kwamba yule ambaye Baba alimtakaza akamtuma ulimwenguni, mnasema na kufuru kwa maana nilisema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Yesu aliwauliza. Kwa hiyo yeye kusema ya kwamba ni mwana wa Mungu, waliona amefanya nini?
Amekufuru.
Amekufuru. Amekufuru. Amekufuru. Tunapiga hatua. Kuna watu ambao wanasema Yesu hakuwa mwana wa Mungu ni kunjili. Wakati mwanadamu alikuwa katika dhambi, ndio Yesu alijifanya ili akomboe mwanadamu, alijifanya mwana wa nani? Kwa hivyo hata Baba mwenyewe angejifanya. Yesu ambaki ndiye Baba, Baba naye anjifanye, ama Roho Mtakatifu anjifanye awe ndiye mwana. So wanasema ni mchezo wa kuingiza. Walikaa kikao wakasema, wewe kuwa Baba, wewe kuwa mwana, na wewe na mimi nikuwe Roho Mtakatifu. Sasa angalia, nataka uangalie hapa. Tunasoma kitabu kinaitwa Early Writings. Tumeisoma tena. Tulikuwa tumeisoma. Inasema page 145 inasema Satan was once an honored angel in heaven next to who? To Christ. Hii kitabu si mnaijua, Early Writings, maandiko ya awali. Inasema his countenance like this, those of other angels was mild and express of happiness. His forehead was high and broad, showing great intelligence. His form was perfect, his bearing noble and majestic. But when God said to his son, lakini wana utatu watakwambia hapana, ilikuwa ni Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Walipounganika waliumba. Lakini maandiko haya yanasema, but when God said to his son, let us make man in our image, Satan was jealous of Jesus. He wished to be consulted concerning the formation of man, and because he was not, he was filled with envy, jealous and hatred. He desired to receive the highest honors in heaven next to God. Kwa hiyo kulingana na hiyo nukuu inatuonyesha kwamba Yesu bado in rank alikuwa next to God. Naye Satan ndiye alikuwa watatu. Saa hii ni malaika mgani amechukua hiyo nafasi? Same Angel Gabriel. Na hata nukuu iko in Desire of Ages. Inasema ni Angel Gabriel ndiye ako next in rank saa hii. Sasa Roho Mtakatifu anasaulika tena? Hana rank. Pana, ni Roho wa Mungu. Na ndiye amepewa Kristo, anaitwa Roho wa Kristo, lakini tunakuja huko, tunaenda polepole. Kwa hivyo tumeshajua na Mungu mmoja wa Biblia ni Baba. Tuko pamoja? Lakini tumepiga hatua tukaona naye Yesu personality yake ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa pamoja? Aya, Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia gani? Maana kuna watu wanajiuliza Yesu ni mwana wa Mungu ndio, lakini ni kwa njia gani? Ati ni kwa njia gani? Kwa njia gani Yesu ni mwana wa Mungu? Si tunauliza. Kitabu kinaitwa CHR, kinaitwa Christ and His Righteousness. Christ and His Righteousness. Kristo na haki yake.
Mmekisikia hicho kitabu? Mmekisikia? Christ and His Righteousness kinasemaje? Ukurasa wa 12 ubeti wa kwanza inasema it is true that there are many sons of God. Si ni ukweli? Si hata sisi we are sons of God, sons and daughters of God. It is true that there are many sons of God, but Christ is the only begotten Son of God. Neno begotten, mnafikiria ni kama inamaanisha nini? Kiswahili huwa ina tafsiri vibaya. Begotten. Neno begotten. Na mnataka nionyeshe mahali iko kwa Biblia. Enda Genesis. Genesis, enda Genesis nikuonyeshe neno begotten. Siko kwa Biblia. Zinafaa kuangalia mahali kwingine imetumika. Jesus is the begotten of the Father. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Lakini Kiswahili tafsiri nasema pekee. Lakini si hivyo. Neno begotten. Enda Genesis chapter 5. Anza 1.
Inasema hivi.
Twende.
This is the book of generation of Adam.
Ndio.
In the day that God created man in the likeness of God made he him. Male and female created he them.
Twende.
And blessed them and called their name Adam.
Endelea.
In the day when they were created.
Endelea.
And Adam lived and 130 years and begat a son in his own likeness.
Tulia kidogo. He begat. Begat. Begotten ni inatokana neno begat. He begat is
son in his own likeness.
In his own likeness. Na tunajua Jesus Christ is in likeness of his father. Endelea.
After his image.
Ndio.
And called his name Seth.
Ndio.
And the days of Adam after he had begotten Seth.
Tulia. Umeona jina begotten? After he had begotten Seth.
Seth.
So maana ya begotten maana yake nini? Hivyo. Begotten ni mzaliwa, amezaliwa. Haya, si itatueleza hii nukuu bila sisi kuweka maneno yetu. Alizaliwa kuumbwa. Tunasoma, ubarikiwe. Inasema only begotten son of who? God. And therefore the Son of God in a sense in which no other being ever was or ever can be. The angels are sons of God as was Adam. That is Job 38 verse 7 and Luke 3:34. By what? By creation. So angels are sons of God as was Adam by Creation.
creation.
Kwa hivyo Adam ni mwana wa Mungu kwa na malaika ni mwana wa Mungu kwa kuumbwa.
kuumbwa, Ikiwemo Lucifer.
Haya, tunaendelea. Christians ati nani?
Christians
are the sons of God by adoption. So we are adopted to be sons of who? Of God. So Christians are sons of God by Adoption.
adoption.
Adoption. Umeona? Inasema ndio maana John 1 verse 12 inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So sisi ni watoto wa Mungu wa kufanyika. We are adopted by God to be sons of God through Christ. Nashika hiyo. Na ndio maana tumekuwa adopted. Sasa Yesu anasema sioni haya kuitwa ndugu zenu, ndugu yenu. Nashika hiyo. Sasa angalia. But Christ, sasa sikia point. But Christ is the Son of God by birth. Kwa kuzaliwa. So ukiulizwa Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia gani? Tunasema ni kwa njia gani? Kwa kuzaliwa, si kwa kuumbwa.
Na sisi kwa adoption.
Na sisi ni kwa adoption. Malaika ni kwa by creation. Hivyo. So Jesus Christ was not created. Colossians chapter 4, chapter 1 sorry, kuanzia verse 15 nasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo kabla ya viumbe vyote kuumbwa, Yesu alikuwa amefanya nini? Amezaliwa. Hata tunaweza soma andiko lingine. Nipe kitabu ambacho kinaitwa Proverbs chapter 8 verse 22. Soma. Proverbs 8:22, barikiwa.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema the Lord possessed me in the beginning of his way, before his works of old.
Twende.
I was set up from everlasting, from the beginning or ever the earth was.
Ndio.
When there were no depths, I was brought forth when there were no fountains about with water.
I was brought forth. Endelea.
Before the mountains were settled, before the hills was I brought Forth.
I was brought forth, nilizaliwa. Si mnajua ku bring forth, bring forth a child, si ndio? Mnashika hiyo lugha eh? Haya, tuko hapa. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kufanya nini? Kwa kuzaliwa, kwa kuzaliwa. Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Lakini alizaliwaje? Njua watu wakisikia, hey, Yesu alikuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Alikuwa na mke. Alikuwa na mke ndio azaliwe. Ndio Mungu azae, alikuwa na mke ndio azae Yesu. Ah. Sasa hiyo ni mentality ya Uislamu. Ndio wanafikiria lazima Mungu awe na ndio afanye nini?
Azaa.
Lakini Mariamu anaweza zaa bila kuwa na Mungu, lakini Mungu hawezi zaa bila kuwa na hiyo ni mawazo mabaya. Sikia, Mungu alizaa aje Yesu? How is Christ son of God by birth? Kila swali lazima tujibu na Biblia ama na Roho ya Nabii. Review and Herald. Hii. Hii. Hii hapa. Iko wapi Review and Herald? Ndio hii. Umeona? Unaweza andika. Wale ambao wanaandika Review and Herald. Andika hapo Review and Herald July 9, 1895 paragraph 13. Hii hapa chini. Hii. Andika tu RH July 9, 1895 paragraph 13. Hata kama hujui kutafuta hizo vitabu vya Roho Nabii kwa simu yako, unaweza hata enda kwa YouTube, kwa nini? Kwa Google. Google imeweka hata hizo vitabu vya Ellen White huko kama una habari. Uandike tu hivyo Review and Herald July 9, 1895 paragraph 13. Uone kama itakuletea hiyo nukuu. Na uisome vizuri. Tuko pamoja eh? Sasa tuisome. Tuisome. Tunaanza hapo juu. Inasemaje? The eternal Father, the unchangeable one, gave his only begotten Son to from his bosom, him who was made in the express image of his person, and sent him down to earth to reveal how greatly he loved what?
Bosom.
Mankind. Kwa hivyo Yesu alizaliwa kwa njia hii. He was taught from the bosom of the Father. Aliraruliwa kutoka katika kifua cha nani? Cha Baba. Unaona, hii ni jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu. Si alichinja Adam akatoa ubavu akatengeneza mwanamke? Si alifanya hivyo? He. Vivyo hivyo Yesu alitoka katika kifua cha nani? Cha Baba. He was taught from the bosom of the Father. Hivi. Nashika hiyo. Na hata Biblia kuna lugha ambayo inaongea. Soma King James.
8:42.
Soma.
Inasema hivi,
John chapter 8 verse 42. Soma.
Jesus said unto them, If God were your father, ye would love me, for I proceeded forth and came from God.
Ehe. Ndiyo. You love me. Umeshika hiyo point? I proceeded forth. Kuproceed forth ni kutoka ndani ya kitu. I proceeded forth and came from the Father.
And came from Father, from God, From God.
From God. Umeona hiyo? Kwa hivyo Yesu kwanza aliproceed forth from God. Alafu then came out. Umeshika hiyo? Eh. Umeshika hiyo? Kwa hivyo Christ proceeded forth. Teremka maandiko.
Inasema, neither came I of myself, but he sent me.
Ndio. He sent me. No. Kwa hivyo baada ya kuproceed forth then he was sent. No. Alitumwa. Sasa tutoke hapo maana tayari tumeshajua Yesu ni mwana wa Mungu. Pili, ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Tatu, alizaliwa kwa njia ya kuraruliwa kutoka katika kifua cha nani? Cha Baba. Na sisi tumeweka maneno yetu, tunasoma yale ambayo yamefanya nini? Yameandikwa. Tunaambiwa kile ambacho hakijaandikwa tuachane nacho. Tusiweke mawazo yetu. Kila ambacho hatujafunuliwa tuachane nacho. Kile tumefunuliwa ndio tufuate hicho. Si ndivyo? Kwa hivyo tunafuata kile ambacho kimefanya nini? Kimeandikwa. Yale ambayo hajafunuliwa hiyo si yetu. Yale ambayo ni yetu ni yale ambayo yamefanya nini? Yamefunuliwa. Anasema for I proceeded forth and came from God. So kwanza kabla I come from God, kwanza ali proceed from God. Unashika hiyo? Kuproceed from. Haya, kuproceed forth. Haya. Sasa a very important nini? Kitu ya kunote. Angalia, very important. Jambo la kutilia maanani kabisa ndio hii. Counsels for the Church, page 76, paragraph 7. Na mimi nataka nifungulie page 70 6 paragraph 4 na paragraph 5. Nataka kuonyesha kitu.
Page.
76 Counsels for the Church. Nuru kwa Kanisa. Si mnajua hicho kitabu? Counsels for the Church page CCH page 76 paragraph 7. Inasemaje? God is the father of who? Christ. Tupinge hiyo. At God is the father of Christ. Christ is the son of God. To Christ has been given an exalted what? Position. He has been made equal with the Father. All the counsels of God are open to his Son. Unaona hiyo point? Hiyo kwanza tumesoma 76 paragraph 5, eh? Alafu sasa tunasoma 76 paragraph 7. Kwa hivyo kwanza andika 76 paragraph 5. Imesema God is the father of who? Christ. Umeona hivyo? Ati ye Mungu ni baba wa nani? Wa Kristo. Na Kristo ni mwana wa nani? Kwa Kristo alipewa an exalted what? Position. Kwa hivyo nani alimpea? Ni Baba ndiye alimpea an exalted position, akamfanya watoshana. Unaona? Kwa hivyo ni Baba aliamua watoshane, maana wako wanatoshana. Msomaji?
Naam.
8 ama ni ngapi? 14:28. Yohana.
Yohana.
Barikiwa. Yesu mwenyewe anajisemea. Kwa mfano leo baba yako katika kampuni yake akiamua we akufanye we mtoshane kwa hiyo kampuni, nyinyi wote ni director, bado inabaki nyinyi wote nyinyi mnatoshana bado?
Inasema
Hapana, mtoshani, lakini amekufanya mtoshane, lakini bado inabaki ya kwamba yeye ni baba yako. Hamwezi kutoshana maana bado yeye ni baba yako, lakini katika mamlaka amekuweka mtoshane. Kwa hivyo imesema God is the father of Christ, Christ is the son of God. To Christ has been given an exalted position. He has been made equal with the Father. Na akamfunulia mashauri yake Mungu yote akamfunulia mwanawe. Kama vile kijana yako, unaweza ita kijana yako kuwa mzee, mwambie umfunulie mambo yako yote ya mboma, si ndio? Mwambie kijana yangu iko hivi, iko hivi, iko hivi, niko na shamba mahali fulani, niko hivyo, si ndio? Hivyo ndio Baba alimfunulia all the counsels of God, zilifunuliwa kwa mwanawe. Roho Mtakatifu alikuwa wapi? Hapana, tunakuja huko, usikuwa na wasiwasi. Sikia, the unity, page 76 paragraph 7. The unity, umoja, oneness. The unity that exists between Christ and his disciples does not destroy the personality of either. Ina destroy? Hapana. Sisi tukiwa wanafunzi wa Yesu, tukiwa na umoja ama oneness ama unity, ina destroy personality yangu yako? Hapana. Kila mtu anakuwa na personality yake, lakini tuko na unity. So the unity that exists between Christ and his disciples does not destroy the personality of either. They are one in purpose, in mind, in character, but in person, but not in person. It is thus that God and Christ are one. Lakini leo Trinitarians wanatuambiaje? Wakisema Father and Son are one, wanamaanisha aje wao? Kwa mujibu wao wanamaanisha aje? They are one God. Sivyo ndio wanamaanisha? Lakini sisi kuwa na unity na Christ inamaanisha tumetengeneza nini? Tukiwa one na Christ inamaanisha tumetengeneza Kristo? Hapana. So oneness of the disciples and Jesus Christ does not destroy personality of either. And then we are told it is that God and Christ are one. Christ and God being one does not destroy their personality. Wacha hata niweke nukuu ingine hapa, Counsels for the Church, niweke kwa hii Ellen State. Tutaipo hapa tuandike na nyinyi. Kama umeipata mtumishi, Counsels for the Church page 76.4.
Dot 4.
Wacha niwaekee tusome pamoja. 4, page 4, page 76 paragraph 4. Si umeiona? God's individual interest in his children. Nasema the scriptures clearly indicate the relationship between God
Christ.
and they bring to view as clear the personality and individuality of each. So we have God as an individual.
and as a person. And we have Christ. Na tumeona Christ is son of God, individuality and personality. Umeshika hiyo point? So they have different personalities. We have God and we have Christ. Umeshika hiyo? Hey. Na tunaambiwa this unity is expressed, hiyo unity ambayo imetajwa hapa is expressed in the 17th chapter of John. Hata ukienda kusoma hiyo John 17. Tulikuwa tumeisoma tayari 17 verse 22. Haya, turudi hapo. Maana nataka sasa tumalize, tusiende sana. Nataka sasa tumalize. So tumeona ni kwamba Yesu alifanywa au anatoshana nani? Na Baba. Na ndio maana John 5 verse 8 Wayahudi waliposikia Yesu amesema ni mwana wa Mungu, walijua oh, wewe kusema wewe ni mwana wa Mungu umejifanya sawa na nani? Na Mungu. Na ni ukweli. Yesu ni sawa na Mungu, maana ni mwana wa nani? Wa Mungu, na amefanywa na Mungu atoshane. Inasema therefore the Jews sought the more to kill him, because he not only had broken the Sabbath, but he said also that God was his father, making himself equal with who? With God. Wayahudi walijua. Kwa hivyo Yesu kusema ni mwana wa Mungu, anakuwa sawa na nani? Na Mungu. Maana Mungu ni baba yake. Nashika hiyo? Hey, they have the same nature, same personal, same nature, same character, hey, same image, mind, purpose. Wako na the same. Lakini kila mtu ako na personality yake. Kuna God na kuna Christ, who is son of God. Kwa pamoja? Natumai kufika hapo nimeeleweka. So the equality of God and Christ is based on the principle that God is the father of who? Christ, and Christ is son of who? Is the son of God. Jesus is the express image of the Father and inherited all from the Father. Hebrews chapter 1 verse 1 to 3. Si tulisoma? Inasema God who at sundry times and diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, whom also he made the worlds. Kwa hivyo Mungu ili afanye ulimwengu alitumia mwanawe. Unaona? Haya, tunaambiwa hivi, who being the brightness of his glory and the express image of his person. So Jesus Christ is the express image of the person of God. So we have God as a person and we have Jesus Christ the Son of God as another person. Kwa pamoja? So those are two different personalities. And upholding all things by the word of his power, and when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the Majesty on high. Christ inherited God's name. Christ. Yesu alirithi jina la nani? La Mungu. Jina la Mungu. Alafu kesho tutakuwa tunaangalia Roho Mtakatifu peke yake. Kesho tunaangalia Roho Mtakatifu peke yake. Maana hapo ndio kuna shida hapo kwa Roho Mtakatifu. Kesho tunashughulikia Roho Mtakatifu peke yake. Sasa angalia Exodus 23 verse 20 to 21. Unaona hii Exodus? Yesu, unaona Yesu wakati mwenye alikuwa anaonekana katika Old Testament anatajwa kama Mungu. By the way alikuwa ni Yesu. Lakini watu wengi walikuwa wanafikiria wanaongea na huyo Mungu direct. Hapana, ilikuwa ni Yesu. Mungu, hata Yesu alipokuja alisema Mungu haonekani. Hajaonekana na macho ya mwanadamu. Tutamuona baada ya kushinda dhambi. Tukienda mbinguni tutamuona. Sasa hii na hii dhambi zetu. Yesu ili tumuone ni kwa sababu alifanyika mwili kama sisi ili tuweze kumuona. Tuko pamoja? Lakini Yesu ni mfano wa Mungu asionekana. Tuko pamoja? Sasa nataka ushike hii point. Nataka unikuonyeshe kitu alafu utanielewa. Yesu alirithi jina la baba yake. Exodus 23 verse 20 to 21. Kwa hivyo jina lolote ambalo baba yake ataitwa ya Mungu, Yesu akiitwa si ataitika? Na nikakupea mfano jana. Mimi naitwa Joel Mutisia. Babangu ni Kilonzo. Leo ukiniita Mr. Kilonzo na si mimi naitwa Kilonzo ni babangu. Nitafanya nini? Kwa nini naitika? Nimerithi jina la baba yangu. Sasa hii inasema behold, huyu ni Mungu anazungumza, anasema behold I send an angel before thee to keep thee in the way and to bring thee into the place which I have prepared. Beware of him and obey his voice. Kwa hivyo anasema huyo malaika nimemtuma, obey his voice, mtii sauti yake. Provoke him not, for he will not pardon your For my name is in.
Transgression.
Kwa hivyo huyo malaika ambaye alitumwa katika Old Testament ili aongoze wana wa Israeli jangwani, tunaambiwa kwamba ako na uwezo wa kusamehe dhambi na ako na jina la nani? La Mungu. Huyo si ni Yesu? Nani ako na uwezo wa kusamehe dhambi?
Yesu.
Gabrieli ako na uwezo wa kusamehe dhambi? Hapana, ni Yesu. Yesu hata mwenyewe anasema ya kwamba hiyo jina ni kweli, alikuja kwa jina lake. Anasema John 5:43 anasemaje? I am come in my Father's name and receive me not.
Amen.
If another shall come in his own name, him ye will receive. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuja kwa jina la nani? La Mungu, la baba yake. Umeshika hiyo point? Kwa hivyo Yesu ni jina la Mungu ako naye. Kwa hivyo inaposema before Abraham I am, watu wanasema na kumbe Yesu ndiye bado I am. Hapana, Yesu ni jina la baba yake alikuja naye. Umeshika hiyo point? Ni jina la baba yake alikuja naye. Kwa hivyo Yesu alikuja na jina la baba yake na ndiye ako na uwezo wa kusamehe dhambi. Hata ukisoma Mark chapter 1 verse 20, Mark chapter 2 verse 10 nasema ili mpate kujua kwamba mwana wa Adam ako na uwezo wa kusamehe hata duniani kusamehe dhambi. Ako na uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa hivyo alipewa mamlaka ya kusamehe dhambi na nani? Kwa hivyo Yesu ako na jina la Mungu. Tumekubali. Waebrania 1 mstari wa 4 na wa 8 inasema hivi: being made so much better than angels as he had by inheritance obtained a more excellent name. Kwa hivyo alipata jina kwa njia ya kufanya nini?
Inheritance.
Shika hii neno. Inheritance. Alifanya nini? Alirithi. Being made so much better than angels as he had by inheritance obtained a more excellent name than they. Kwa hivyo alirithi jina
Tukufu
kuliko la malaika. Sasa aliporithi hiyo jina anaambiwaje? Mungu anamwambiaje? But unto the son he said. Nani anaongea? Ni Mungu anaambia mwanawe, anamwambia but unto the son he said thy throne O Kwa hivyo alipomuexalt akampea an exalted position na akampatia jina lake, anamuita aje?
da God. Mungu.
Mungu. Anamwambia but unto the son he said thy throne O God is forever and ever, a scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. Ushika hiyo? Kwa hivyo Yesu ni kupewa jina, alipewa jina la Mungu, alipewa na baba yake. Kwa hivyo ni kurithi, amerithi, na baba akamwambia thy throne O God. Na ukisoma mstari wa 9 anamwambia Mungu, Mungu wako. Kumbe huyu Mungu wako na Mungu wake. Sasa ameitwa Mungu maana amepewa an exalted position, that is one. Two, amefanya nini?
Miribu.
Amerithi jina la baba yake. Si kwamba yeye ndiye Mungu, hapana. Kuna Mungu, Yesu ni mwanao, amekuja kufunua tabia ya baba yake. Umeshika hiyo? Tumaini nimeeleweka kufika hapo. Amepewa mamlaka sasa. Si amepewa mamlaka mpaka kusamehe dhambi. Anasema nimepewa mamlaka. Wapi anasema nimepewa mamlaka? Angalia hapa. Tulikuwa wapi? Alipewa even power to forgive sin. Mark chapter 2 verse 10 anasema but that ye may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins. Jesus receives life from the Father. John chapter 5 verse 26. Hata uhai wenyewe anapokea kutoka uzima, anapokea kutoka nani? Kwa baba yake. Anasema for as the Father hath life in himself, so hath he given to the Son to have life in himself. Kwa hivyo amepewa. Najua kuna watu ambao wanazungumzia, na hiyo mkileta pia tutazungumzia. Kuna watu ambao wanasema life original and borrowed. Kuna watu wanatumia hii lugha. Tutakuja kuangalia hiyo, mkitaka pia hiyo tuchambue, tutachambua ili tuelewe hiyo life original and derived and borrowed maana yake ni nini. Maana watu badala waruhusu maandiko yajieleze, wanataka kuweka dhana zao kwa kile ambacho kimeandikwa. Kwa pamoja tutakuja kuangalia maana ya life original and derived and borrowed maana yake nini? Tutaangalia tukitumia mujibu wa maandiko yanasema nini. Christ to be honored like the Father. Nani nilisema kuwa honored? John chapter 5 verse 23. Ukianzia verse 22.
Inasema Mungu amempatia mwanawe hukumu yote. Kwa nini? Hiyo ni verse 22, eh? Utaandika verse 22 ndio uongeze verse 23. Kwa nini? That all men should honor the Son even as they honor the Father.
Father.
He that honoreth not the Son honoreth not the Father which hath sent him. Kwa hivyo Yesu amepewa hukumu yote na Baba yake ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Christ is also called eternal Father. Kwa nini anaitwa hivyo? Mnafikiria ni kwa nini? Maana kuna watu wanasoma Isaiah chapter 9 verse 6. So, watu wameisoma sana. Alafu nasema unaona? Yesu ndiye huyo huyo tu Mungu. Hakuna Mungu mwingine, ni huyo tu. Sasa wanabadilika, wanaanza kusema badala sasa waseme hakuna personality tatu, wanasema hapana, ni kujigeuza nigeuza. Ako Baba anageuka anakuwa Mwana, anakuwa Roho Mtakatifu. Sasa maandiko inawapiga chenga. Kama kuna watu wamechanganyikiwa na wana utatu, maana wanakosa kuelewa maandiko. Sasa sikiza. Anamaanisha nini? Isaiah 9 verse 6. Umeona? Nataka kuisoma. Christ is also called eternal Father because he was given children by God. Tunasoma, for unto us a child is born. Isaya anaona mtoto tayari amezaliwa. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful. His name is called or shall be called.
Shall be in the past.
Shall be called.
Sasa shika hiyo point. Shall be, shall be, not is. His name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God shall be called the Mighty God, the Everlasting what?
Father.
Father, the Prince of Peace. Maana tumeshaona anaitwa Mighty God, maana yeye ni amerithi jina la nani?
La Baba.
La baba yake. Kwa hivyo yeye anaitwa Mighty God maana ako na jina la baba yake, jina la Mungu.
By the Father is all mighty.
Almighty. Yesu haitwi God Almighty. Almighty ni Father. Yesu anaitwa Mighty God.
Mighty.
Na anaitwa hivyo maana amerithi kutoka baba yake. Lakini kwa nini anaitwa Everlasting Father? Anaitwa hivyo kwa nini? Hebrews chapter 2 verse 13 inasema, and again, huyu ni Yesu anazungumza, I will put my trust in him, and again behold I and the children which God hath given me. Kwa hivyo Yesu kama amepewa watoto na Mungu, hao watoto watamuita aje?
Baba.
Baba. Kwa hivyo Yesu ni watoto amepewa na baba yake, amepewa watoto na baba. Wananiangalia hapo kama iko sawa.
Sawa.
Wabarikiwe. Kwa hiyo Yesu amepewa watoto na baba. Tunaweza kuongeza ushahidi mwingine. John chapter 17 verse 9. Nasema, I pray for them. I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine.
Thine.
Kwa hivyo ni wa Mungu, lakini akampatia nani?
Yes.
Yesu. Kwa hivyo Yesu watoto wakamuita baba, maana amepewa watoto na baba yake.
Amepewa.
Tuko pamoja eh? Kwa hivyo mimi nataka tuende tukimaliza, yani any preconceived idea tunaenda tukiondoa, tukisaidia watu tuelewe maandiko.
Ukiondoa.
Maandiko yanamaanisha nini? Sasa verse 24, Father, I that they also whom thou hast given me be with me where I am, that they may behold my Lord, glory which thou hast given me, for thou lovest me before the foundation of the world.
My God.
Father, I that they also whom thou hast given me. Kwa hivyo amepewa. Sasa mwisho, kama hamna habari, mwisho Yesu vitu vyote alipewa na baba yake, mwisho ataenda kusubmit kwa baba.
Yes.
Mwisho kabisa.
Mwisho kabisa.
Kisha aenda sisi.
Maana wanashangaa sasa tukienda mbinguni tutakuwa sasa na Mungu wawili. Kwanza wanasemanga wana watatu, wanasema tunakuwa na Mungu watatu wameketi. Baba ameketi, Mwana ameketi, Roho Mtakatifu ameketi, hao watatu wote ni Mungu mmoja wameketi. Sasa tutakuwa tunainama kuabudu. Sasa sikiza kwa makini. Baada ya everything kufanyika na mpango wa ukombozi wote umefanyika, nini kitafanyika? Sisi tunasoma maandiko 1 Corinthians chapter 15 verse 28 inasemaje?
And when all things shall be subdued unto him, shall the Son also himself subject unto him That put all things
Shall be subdued unto him, then Also be unto who? Unto him that
God may be all in all.
Hivyo. Kwa hivyo vitu vyote hata sisi tulipeana kwa Yesu. Tuko pamoja? Yesu amerithi vitu vyote, amepewa mamlaka yote, amerithi vitu vyote vya mbinguni na vya duniani. Amepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Hata anakuja Mathayo, Mathayo 28 verse 18, anasema akaja kwa wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia.
Nimepewa.
Kwa hivyo hata mamlaka amepewa, Yesu amepewa. Watoto amepewa, wanamuita baba, amepewa. Vitu vyote amerithi, amehusishwa katika uumbaji na baba yake. Lakini mwisho tunaambiwa, and when all things shall be subdued unto him, then shall the Son also himself be subject to unto him that put all things under him. Who put all things under him?
Father.
God the Father. That God may be all in all. Hivyo tu. Umeshika hiyo?
Yes.
Sasa kesho tunachukulia hapo the Holy Spirit. Tunaanza na Holy Spirit. Naomba tukomee hapo. Kwa hivyo tayari kufika hapo tumeshajua Mungu mmoja wa Biblia ni nani?
God the Father.
The Father.
I like the Father.
In personality. Tumeshajua Yesu ni nani in personality?
Mwana wa Mungu.
The Son of God. Lakini amerithi jina la nani? Si ndio? In summary, amerithi jina la nani? La baba yake, si ndio? Amepewa mamlaka yote na nani? Amepewa exalted position, akafanyika hawe ametoshana na nani? Na baba, si ndio? Tukajua Yesu pia, Yesu amepewa mpaka uwezo wa kusamehe dhambi na nani? Na baba yake. Yesu anafaa kuheshimiwa sawa na vile baba anafanya nini?
Anaheshimiwa.
Maana Yesu baba aliamua kumpatia hukumu yote ili watu wote wamheshimu. Si inaeleweka kufika hapo? Kwa hivyo natumai nimeeleweka. Sasa la mwisho ambalo nataka nikushangaze nalo ni fungu moja tu ambalo watu wanalitumia vibaya. John 1:1. Si mnaiona hiyo fungu? In the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. Ashika hiyo point. Si kama tungekuwa na kitu ya kuandika, mimi nimekuwa mwalimu. Kama tungekuwa na vitu ningekuwa naandika. Sasa angalia. In the beginning was the And the Word was And the Word was
Was the Word. Was with God. Was God.
Hii inamaanisha tuko na Mungu wawili hapa.
Hapana.
Sasa wacha nikuonyeshe kitu.
Wako wawili.
In the beginning.
Wacha nikuonyeshe kitu. Mami amesema ameelewa na mimi najua ameelewa. Lakini najua kuna watu hawajaelewa. Wacha nikupe kitu. Wacha nikusaidie kitu. Enda Genesis chapter 5. Soma verse 2.
Verse 2. Inasema hivi, male and female created he them.
Anza hata moja. Anza verse 1.
Inasema This is the book of generation of Adam.
Ndio.
In the day that God created man, in the likeness of God made he him. Male and female created he them.
Sikiza kwa makini. God created male and the female created he them. Si ndio?
Naam.
Male and female. Hao ni wangapi?
Wawili.
Male and female. These are two personalities, ndio?
Naam.
Male and female created he them.
Them. And blessed them.
And blessed them.
And called their name Adam.
And called their name Adam.
Adam.
So who is Adam? Male and female. Now I have a question. Ikiwa Adam ni male and female, in personality, who is Adam?
Mwanaume.
Ni mwanaume. Nani ndiye naye mwanamke ni in personality?
Eve.
Eve. Lakini ni nature?
Adam.
Adam. Umenielewa? Haya. Nilijua mtachanganyikiwa. So tukisema hivi, in the beginning was Eve, and Eve was with Adam, and Adam and Eve was Adam. Tutakuwa tumekosea. Narudia. In the beginning was Eve.
Was Adam.
Ah ah, Was Eve.
Was Eve.
Maana inasema in the beginning was the Word. Na Word ni Christ. In the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. Sasa na mimi ni hapo ni replace. Niandike hivi. In the beginning was Eve. And Eve was with Adam. And Eve was Adam. Itakuwa correct?
Kabisa.
Umenielewa?
Ndio.
Eh.
Ndio.
Sasa lakini in personality mami, Adam ni mwanaume si mwanamke. Lakini in nature wako na nature ya Adam. Eve ako na nature ya Adam. Kwa hivyo hata yeye anaweza itwa Adam. Umenishika lakini? Lakini in personality, in personality Adam ni mmoja ambaye ni huyo mwanaume. Mke wake anaitwa Eve in personality. Lakini in nature
They are man.
They are man. They are Adam. Ah, umenielewa sasa? Ubarikiwe. Sasa huyu amenielewa. Sasa yule hapo amenielewa. Sasa ndio ameanza kuelewa. Na mmenishika? Mmenipata?
John 1.
So personality ya Yesu verse 14 ndio inajibu. Personality ya Yesu ni gani? Tusome verse 14.
Verse 14.
Hiyo John chapter 1 verse 14 ndio inajibu personality ya Yesu ni gani?
And the Word was made flesh
And the Word was made flesh
and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father,
and we beheld his glory, only begotten of the Father. Umeona? Kwa hivyo yeye ni begotten of the Father. Kwa hivyo personality ziko hapo juu. God ni Father. Yesu Son of the Father. Kwa hivyo relationship between God and Christ. God is the Father of Christ. Kumbuka Counsels for the Church, page 76 paragraph 5. God is the Father of Christ. Christ is Son of God. To Christ has been given an exalted position. He has been made equal with the Father. Hiyo ikae kwa akili. In the beginning was the Word. The Word was with God and the Word was God. Jesus Christ is God in nature, but not in personality. One God of the Bible in personality is the Father. Jesus Christ is God in nature because he is Son of God. Kwa mfano, wacha niwapee mfano rahisi tu. Na mimi huwa nataka tueleze kile ambacho hata kinaweza ingia akilini. Kwa mfano, mtoto wa nyoka ni
Ni nyoka,
mtoto wa mwanadamu ni
mwanadamu,
na mwana wa Mungu ataitwa Anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu na amerithi jina la baba yake na amerithi hata nature ya baba yake.
Mungu.
Si ni hivyo? Si ni rahisi, imeeleweka? Na nasema hajaelewa. Lakini ya kusema ati ni kakikao alikaa wakasema wewe jifanye baba na wewe jifanye mwana. Yaani Mungu anacheza mchezo wa kuingiza. Fake. Wanatuchezea mchezo wa kuingiza. Hiyo ni ya uongo. So tusiaminishwe uongo, watu wa Mungu. Kesho tunachukulia hapa the Holy Spirit. Mpaka tutaangalia mpaka hiyo personality ya Holy Spirit. Maana unasema Holy Spirit ako na personality. Na mimi hata mimi nakubali, lakini tutakuja kuangalia personality ya Holy Spirit. Sasa wengi wakisikia Holy Spirit ako na personality, anza kusema unaona, kutakuwa na Baba ameketi, Mwana ameketi, Yesu na Roho Mtakatifu ameketi, wote watatu wakiwa wameketi hivyo wanaleta Mungu mmoja. Hiyo ni ukweli? Hapana. By the way, Roho Mtakatifu hana mwili, hawezi kuketi. Hana mwili.
In the beginning was Eve, and Eve was with Adam, and Eve was Adam.
Was Good.
Imekuingia mzee.
Hiyo imeisha.
Tumemaliza. Tuombe. Kama kuna mtu ana swali kidogo tu. Nani ako na swali?
Moja nimemiss sana.
Tuombe.